Yote motion yenye nesaona ni ya muhimu yenye tunastahili tuongelee, hii yenye mheshimiwa amesema kwamba Mudavadi ameita Sifuna ama anasema kwamba kukaa na Sifuna. Kuna mambo mengi sana sisi kama wananchi tuelewe, sababu kitu ya kwanza Mudavadi ni mwanasiasa na ni mwanasiasa amekuwa kwa siasa kwa muda na anaweza kuwa na sababu ya kusema hivyo. So mimi nikianza hivi naweza sema hivi, matamshi ya Mudavadi kusema ni ishara kamili ya kwamba Sifuna ameonekana, na kuonekana kuna uwezekano Sifuna akuje na ile mbinu amekuja, huenda saa hizi kuna wale wako hapa wanampush, wanamtumia, na ni mwanasiasa mzuri, anaweza kuja kurithi hao wakitoka. So ni ile unapata kwamba wanataka wamuelezee, wewe umeonekana sasa kwa Kenya mzima, ni mwanasiasa shujaa unakuja, lakini kuna steps kuadvisiwa jinsi atachukua zile step, sababu anaweza sukumwa na wale wanamsukuma na agenda fulani ama lengo lao ni fulani. Akifika huko watimize lengo lao, watamwacha na nyota yake ya siasa itakuwa imeisha. Alafu second, watu wa Mulembe tukiongelea saa hizi ndio wako kwa payroll, na vile tuko kwa payroll inabidi tukue kimakini, sababu tutatumika jinsi tunatumikanga na tukuje tena tuwachwe mahali penye tunawachwanga yenye sio mzuri. Mimi kivyangu naweza himiza Sifuna kama anaweza nisikia, wito afuate wito, aende angalie ni nini anaweza ambiwa, sababu wale vikoko wenye wanamuita mambo yao inaenda ikiisha, na hao ndio chipukizi wenye wanapaki. Hatungependa nyota yake ikuje ichezewe, sababu saa hizi in Western tulikuwa tunaangalia wakina Malala. Malala wamecheza mchezo yao, ndio hao wameenda kando. So hatungependa Sifuna afuate the same same. So mimi kivyangu naweza muadvise akae na viongozi wale watangulizi wake, wampee vile anaweza challenge siasa yake iendelee, ili akuwe asimamie jamii ya Waluhya hapo mbele. Na kivyangu mimi naweza muelezea saa hizi. Saa hizi tuko na rais, na huyo rais yako hapo aelewe ya kwamba kuna yale anafanya na kuna yale yenye Mkenya kawaida anaona yenye yeye haoni, sababu sasa yeye ni mpinzani. So hatungependa tufike 2027 wale wanasukuma Sifuna afike hiyo wakati kama siasa imemchenga ako kando na ndio kiongozi tunatarajia in future, haitakuwa mzuri. So ningependa anyenyekee, akae na wazee wamdirect, wampange vile siasa huendanga, ili tusifike hapo after 2027 tukuje tuko nyuma, tumekosa paka kuwa na kiongozi chipukizi, hatutakuwa kwa njia poa. So kwangu naweza advise Sifuna, usikuwe na haraka, enda kimpango na kimpango, uangalie wale watu wanakusukuma fanye fanya hivi, ukuwe mwerevu, uangalie mbele, usifike hapo mbele uachwe, na wakikuacha itafika mahali kujitengeneza tena ufike ile kiwango yenye umeanza kufika, haitakuwa rahisi. So mi namalizia nikisema kwamba Mr. Sifuna uko sawa na usawa yako uangalie, usitumike. Hiyo jina ya kutumika mahali imefika, hata kama ulikuwa unapepwa, saa hizi umefika mahali Chukua akili yako sasa, upike calculations, ujue ya kwamba siasa inaenda namna gani. Uongozi wa hii Kenya saa hizi hakuna jamii moja inaweza ongoza. So kwangu lazima tuwekwe nyuma ya William Samoei Ruto. Wale wanakutanganya unaweza simama saa hii, mimi naweza kuambia hakuna mahali unaenda, lakini in future uko na chance. So rudi chini. Hii vita Ruto anapikwa hii, tusitumike kumupika. Sisi kama jamii wa Luhya, sisi jamii wa Luhya tuko nyuma ya Ruto. Ruto amalize tamu yake, alafu tuone after. Unajua unaweza sema mimi kura yangu si ati mimi ndio peke yangu Kenya hii, na mimi sio Mluhya peke yangu. Nasema hivi nikimaanisha hivi, saa hizi Malava tuliwanyang'anya MP, MCA tukachukua. Sungoje kwanza, sungoje kwanza, mimi naongea. Unajua hii ni interview, hii ni mtihani. Exam, huwezi enda kwa exam ile ya zone na kama hujaanza ya huko chini. So sisi kulingana vile tuko na tunaona vile mambo inaenda, William Samoei Ruto 2027 yeye ndio rais. Na after hapo sisi tuta negotiate after hapo, na kama Sifuna utakuwa umeharibu nafasi yako, shauri yako. So ile kitu iko, rudi chini, unyenyekee, ufuate vile siasa inaenda, ukae na wazee wakupange, wakuelezee vile siasa inaenda, lakini usiende kifua. Asanteni.